Hivi sasa tunaelekea Mombasa ambapo mara ya mwisho kwa mbunge huyo kuweza kuwasilishwa katika hospitali ya Aga Khan ambapo aliweza kuuguzwa hadi kufariki kwake alfajiri ya leo. Tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki atueleze zaidi pia na kutufahamisha kuhusiana na kusafirishwa kwa mwili wake hadi katika eneo la Msambweni.
Ni kwamba tayari mwili wa mwenda zake Suleiman Dori, mbunge wa Msambweni, umekwisha ondoka katika hospitali hii ya Aga Khan ambapo amekuwa akipokea matibabu kwa siku kadhaa. Manake kulingana na wale ambao walikuwa wakizungumza naye, kando na hapo jana amekuwa pia akifika katika hospitali hii kupokea matibabu na kueleza mengi, hususan katika baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitangamana, wabunge hususan kutoka kaunti Mombasa na Pwani kwa ujumla wamekuwa hapa na wakiwa ni mwenyekiti wao katika wale muungano wa bunge kutoka Pwani, wamekuwa wakisema kwamba ni kiongozi ambaye anakuwa anapendwa na wengi, alikuwa anapenda kutangamana na wengi, na pia kwa kaunti hii ya Mombasa alikuwa mtu ambaye anapenda sana kutembea katika huu mji, manake katika maisha yake kabla ya yeye kuwa mbunge amewahi kuhudumu kama mmoja wa wale ambao wanafanya kazi katika halmashauri ya bandari ya Mombasa pamoja na kazi na biashara mbalimbali. Hivyo basi ni mtu ambaye anafahamika sana katika kaunti hii ya Mombasa na Pwani kwa ujumla. Kwa hivyo wakati ambapo wakazi wa eneo bunge la Msambweni wanapoendelea kuomboleza, si wao peke yao, ni Pwani kwa ujumla, taifa kwa ujumla pia, na wale jamaa na marafiki ambao walimfahamu Suleiman Dori. Lakini kabla ya kusema mengi, basi kuna semi ambazo ziliweza kutolewa na baadhi ya viongozi ambazo ni rambirambi kupitia mbunge wa Likoni Mishi Mboko pamoja na spika wa kaunti ya Mombasa naye mbunge wa eneo hili la Mvita Abdul Swamad Sharif.
Tumepoteza kiongozi, kijana mchanga, kijana ambaye was very ambitious, kijana ambaye alikuwa na matumaini mingi sana katika uongozi na katika pia kuangalia constituency yake na watu wake kwa jumla. Tumempoteza, it's a big loss, it is a gap for all of us.
Ni mtu muungwana, ni mtu muungwana, na kitu ambacho mimi nampendea yeye ni kwamba yeye hata kama wewe ni kiongozi ama ni mtu aina gani, yeye atakwambia ukweli tu. Hiyo ndo ujasiri ambao wako nao Suleiman Dori.
Tukawa tunaongea na familia yake, alikuwa yuko kidogo stable just the day before alikuwa ameletwa na akapata complications, ikaingia complications za pneumonia na mambo ya dengue na mambo kadhaa, na amri ya Mungu ikishafika, there is nothing that we can be able to do. Nilikuwa niko hapa siku ya Ijumaa, tukawa tuna communicate na familia yake even after, lakini Mungu ikiwa amepanga lake, binadamu huwezi kulikosoa.
Naam, ni baadhi tu ya viongozi kutoka kaunti ya Mombasa na Pwani kwa ujumla wakiweza kumuomboleza mwenda zake Suleiman Dori, mbunge wa Msambweni ambaye alifariki mapema hii leo katika hospitali hii ya Aga Khan katika kaunti ya Mombasa alipokuwa akipokea matibabu. Na kwa sasa basi baadhi ya viongozi, jamaa na marafiki wanapofika hapa basi wanaelekea moja kwa moja hadi eneo alimozaliwa Suleiman Dori, ambapo kwa sasa baadhi ya viongozi pia wanaelekea kule, na tutazidi basi kuwapasha mengi kuhusiana na kile ambacho kijajiri katika pwani hii ya Kenya. Lakini kwa sasa wengi wanamkumbuka marehemu kama mtu ambaye alipenda watu sana, anapenda kutangamana na watu, na pia kimaendeleo elimu ni jambo ambalo pia limeweza kutajwa sana na wale ambao tuliweza kuzungumza nao katika sehemu hii ya Mombasa, pamoja na masuala ya kuhakikisha kwamba maendeleo katika eneo bunge la Msambweni yameweza kuboreka. Kando na hayo pia upande wa uongozi hususan katika kama mwenyekiti wa wabunge kutoka Pwani, wengi tuliozungumza nao wanasema kwamba uongozi wake ulikuwa bora zaidi. Kila mara walipokuwa wakiitisha mkutano, idadi ya wabunge ambao walikuwa wanajitokeza na yale ambao walikuwa wanamunya zaidi ni jinsi ya kuweza kuleta Pwani kwa pamoja na kuweza kuwa na umoja, umoja ambao kwa sasa wanahisi kwamba baadhi ya maendeleo ambayo yameweza kufika katika maeneo bunge mbalimbali katika kipindi cha miaka miwili unusu na zaidi ambayo amekuwepo katika nafasi ile, basi ni kutokana na uongozi wake na mchango wake, basi wengi wataukosa, na ndiposa simanzi tele katika maeneo ya Msambweni na maeneo mengine humu nchini. Rashid Mwanahamisi, samahani, na Nimrod Taabu.
Naam, tumekusamehe Mtalaki. Asante sana kwa nafasi hiyo, pia fursa nzuri tu kuzungumza na baadhi ya viongozi na kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na mwenda zake Suleiman Dori, mbunge wa Msambweni.